Ya pombe yenye sumu katika kijiji cha Miriru, Kamunyange, Mwea Mashariki. Kisa hicho cha jamaa huyo ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kerugoya kimewakera wakaazi wa eneo la Murundiko, wakisema kwamba unywaji wa pombe hatari katika eneo hilo umeongezeka, huku wakiwalaumu viongozi wa eneo hilo kwa kukosa kuwajibika.
Thiĩ kwĩ arume ungiveana megana makandikwo mawira ni mekwo.
Mimi nilitumana kanusu. Sasa kutumana kanusu, jamaa mwenye tulikuwa naye job aliniletea kanusu kama imefika hapa. Sasa nilipokunywa, sasa jioni nilipoenda nyumbani nikaanza kutapika tu hivyo. Sasa asubuhi nilipoamka nikaona sioni vizuri, nikavaa viatu ndio niende job. Eh? Sasa niko hospitali sioni kitu.
Si tunakunywaga yes, lakini ile pombe kuna pombe iko hapa inauzwa 100 na ni mbaya sana juu wenye wanapika wenye wanatayarisha yani sijui kama wanakosa kuongezea dosa ama ni aje, inaua watu.
Mzee ni mlevi wa kawaida, alienda akakunywa pombe mahali na ni mtu anajitengenezea, ndio kwanza akapotea macho, na mwishowe kabla tumfikishe hospitali ndio akakuwa ameenda.
Wanatengeneza ndawa mapombe yao na mandawa zao, sijui ni mandawa gani wanaweka kwa chupa. Sasa ukinunua unanunua ile pombe ya kawaida, lakini sio yenye iko kwa chupa.
Akiwa anaenda kwa pombe atapatia huyo bibi wapi? Aesi akapata bibi hapa.
Ningewahisi wa vijana wenye wanakunywa pombe, kabla ya kukunywa wanapitia kwangu wakikula kitu, na hiyo pombe haitawaweza.